Mpendwa mtazamaji wa Kitunda Online TV, leo nimemtembelea mwanadada hapa, atajitambulisha jina lake. Unaitwa nani dada?
Naitwa Joyce Daidon Kaendabira.
Joyce?
Daidon Kaendabira.
Ni mkazi wa hapa hapa Tutuo?
Ndiyo, ni mkazi hapa Tutuo Madukani.
Sawa sawa. Nikiwa nimeshikia na mwenzangu bwana
Saidi Kabota.
Ndio.
Nataka nimuulize swali dada Joyce. Kwanza habari zako?
Nzuri.
Ukiwa wewe kama mwananchi wa wilaya Sikonge, unazungumziaje kuhusu ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya Sikonge?
Ujio wa mama ni mzuri, tunamshukuru mama, karibu Tutuo, karibu Sikonge, karibu Tabora. Na ujio wa mama kuja kwetu kaja kufungua barabara yetu, tunasema mama asante kwa barabara, kwa sababu barabara imeturahisishia mambo mengi. Moja, sasa hivi tunaweza kwenda mjini kwenda na kurudi kwa wakati, tunaweza kwenda hospitali popote unapojisikia, kama ni Tabora, kama ni Sikonge, popote unapojisikia kwenda kuhudumiwa, unaweza kwenda kuhudumiwa na kwenda kurudi ukalala nyumbani kwako. Kuliko kwa zamani ulikuwa unaweza ukaenda ukalala, saa nyingine ukakosa usafiri, nauli zikawa juu, gharama zikawa juu. Sasa hivi tunamshukuru mama kwa kutuletea barabara ya lami, moja imeturahisishia biashara, then kwa yani tunapata bidhaa kwa wakati, sio kama ilivyokuwa awali. Tabora tulikuwa tunaenda kwa shilingi 5,000, alafu kwa yani tunasubiri usafiri kwa muda mrefu sana.
Okay.
Kitu kingine mama akaturahisishia usafiri, unaweza ukatoka Mpanda mpaka Dar es Salaam kwa siku moja kuto kulala njiani. And then unaweza kutoka Tutuo hapa mpaka Mwanza, mpaka Dar, popote unapojisikia kusafiri kwa wakati na unapata usafiri wako kwa haraka na kwa rahisi kuliko kutokuwa na zamani, kwa sababu kwa kutoka hapa unaenda tunalala Tabora, Tabora tunaanza safari saa 12, lakini unaweza ukapata gari la hapa kutokea Tutuo kwenda Dar, kutokea Tutuo kwenda Dodoma, yani tunapata usafiri wetu kwa rahisi na kwa haraka zaidi kutokuwa na mwanzo ilipokuwa ni shida.
Kuuliza na kitu kingine. Hivi mfano ukipewa dakika 5 tu na kuzungumza na Mheshimiwa Rais, unadhani mambo gani ungependa umueleze ayafanye kwa niaba ya wilaya Sikonge na wananchi wa Tabora na Tanzania kwa ujumla?
Kwa kweli mimi jambo la kusema mama aweze kufanya, labda turahisishie maji. Yaani watu wa Tutuo tuna shida tu ya maji. Maji ndio imekuwa changamoto kwetu, visima ni vichache, maji tunapata kwa shida, mpaka sasa hivi tunanunua dumu 200 na anatokea ni mbali. Maji yaliyotawala hapa kwetu ni maji ya chumvi. Labda mama atusaidie tu kwa maji, atuletee maji ya Victoria kama alivyotuahidi kwenye kampeni zao kwamba atatuletea maji ya Victoria, basi atufanyie hivyo. Lakini tunachomwomba, tunachosema tunamshukuru mama, aendelee kuwa na wananchi wake, aendelee kutupenda na yani cha kumuomba sana tu mama tuletee tu maji. Sasa ni maji ndo hatuna maji. Wananchi wa Tutuo tunahangaika na maji, visima ni vichache. Kata ya Tutuo ina visima zaidi ya viwili ambavyo wananchi wote wanavitegemea hivyo.